Kipindi cha harusi usungumze habari ya kilimo. Wimbo wote ni harusi mpaka ndoa ifungwe, si ni kweli? Wewe ndio bwana harusi ama wewe ndio bibi harusi. Kipindi hicho huongei kitu kingine, yaani agenda yako na wengine haipatani, haipatani. Nilikuwa naongea na watu wa ibada ya kwanza, nikawaambia bibi harusi anafikiria mpaka ile nguo atakayotoka nayo siku baada ya harusi. Anasema hii nikitoka nayo wataniona hii. Kichwa chote kimejaa harusi, haongei kitu kingine. Na ni jambo, na ni wakati wa furaha, sio wakati wa huzuni. Kama mtu anaiendea harusi kwa huzuni, imegeuka kuwa msiba, hiyo sio harusi. Ndio maana unasikia bibi harusi ametoroka, bwana harusi ametoroka. Kuna kitu mtu amekimbia, aidha mapepo yamemkimbiza, lakini vyovyote vile kuna kitu kimemogopesha mtu mpaka anakimbia. Na kama utamwona mtu ni bwana harusi haongei harusi, huyo sio bwana harusi. Ni bibi harusi haizungumzii harusi yake, anazungumzia biashara, hata kama ni hela. Huyo sio bibi harusi. Huyo atamkimbia bwana harusi, siku tatu ameondoka, hata honeymoon haishi. Lazima aongee harusi. Na wakati huo harusi husemana kwa sifa njema tu. Wasikia yule kaka ni mtu mtulivu sana, hajawahi kuishi naye. Wasikia yule dada si mtu wa kawaida bana, na alikuwa humo siku zote. Lazima waongee hiyo kwa sababu ya umuhimu wake, kwa sababu ya ule upendo unaokwenda kuwaunganisha. Hiyo ndio wanaongea. Wewe ongea na wakulima kipindi cha mvua, alafu uongee harusi, hawakuelewi. Wale wakulima wanawaza aina ya mbegu, wanawaza mashambani, wanawaza trekta, wanawaza kila kitu, wanawaza mvua. Hata kama iko nje ya uwezo wao, lakini mvua iko ndani ya kichwa chao. Kwa nini? Kwa sababu ya wakati. Hebu sema wakati. Toa basi sauti yako, sema wakati. Hatuongei kitu kingine katika wakati mkamilifu. Ni ajabu sana kama mimi askofu mkuu na mchungaji kiongozi wa Antiokia katika kipindi hiki cha harambee naongea kitu kingine. Hata wewe ungenishangaa sana. Hata wewe ungenishangaa. Lakini ni lazima niwaze kama kiongozi na lazima nitafakari usiku na mchana. Kwa sababu kwangu mimi sio jambo la huzuni, jambo la furaha. Na kwa kuwa ni jambo la furaha, yule ambaye mimi mhudumia kila siku yu pamoja nami, yeye ni sehemu ya furaha ile ile. Kama familia ya bwana harusi ilivyo sehemu ya furaha ya harusi ya mwanao, wote tunasherehekea furaha hii mioyoni mwetu. Mtu wa Mungu, katika zamani za Biblia, wale waliotutangulia ambao wameandikwa ndani ya Biblia ndio watu wanaotuongoza maisha ya imani. Hao ambao habari zao zimeandikwa ndani ya Biblia ndio wanaotuongoza katika maisha ya imani. Tunawaangalia wao, tunajifunza kutoka kwa hao. Tukikosa kujifunza kutoka kwa hao, imani yetu itapotea. Na kwa sababu sisi ni watu wazima, tumetoka manyumbani, tumekuja hapa na wake zetu, tumekuja na watoto wetu, tumekuja familia, umekuja single, lakini umekuja kwa maana ya kwamba unajielewa. Akili yako iko ndani yako. Kila wakati jambo lolote linalosimama mbele yako haulisikii ukaliacha. Ukitoka hapa unakaa, unatafakari, unarudi ndani yako. Ukiona mtu harudi ndani yake, huyo mtu hana akili nzuri, anaishi kama mnyama. Binadamu mwenye akili bora, kwa jambo lolote ambalo linatokea kwenye maisha yake, ana tabia ya kutafakari. Niliwaambia hata watu wa ibada ya kwanza, ukikosana na mtu alafu jambo unaendelea, au umeropoka umemuumiza mtu alafu unaendelea mbele, alafu kesho upo unasalimia, huo ni wende wazimu. Hiyo ni kukosa akili ndani yako. Kila mtu mwenye akili, jambo lolote linapotokea hurudi ndani yake, anachukua nafasi ya kutafakari. Kwa nini fulani amenitukana?
Au mbona nimemuumiza rafiki yangu, au mbona nimesema neno ambalo mtu wa pili limemuumiza. Huyu mtu ana akili. Watu ambao huwa hawajali, hawana akili ndani yao. Asubuhi niliwaambia, mimi kwangu katika kufikiri kwangu ni ndege, na wale ni viumbe wasio na akili ya kibinadamu. Ndege wanakaa juu ya mti, hapo chini kuna mtego umenasa wengine, alafu na wao wanakuja kwenye mtego ule ule na wananaswa wao. Na wakiona wenzao wakichukuliwa kwenye mtego, wakitolewa kwenye mtego na wanakwenda kuchomwa, na wanasikia harufu ya kuungua kwa ndugu zao, na mtego ule ule unawanasa wao. Binadamu ambao akili haimo ndani yao, viumbe wengine ambayo akili haimo ndani yao ni bodaboda. Bodaboda, kama wewe ni bodaboda nisikilize vizuri. Bodaboda akili haimo ndani yao. Tabia ya akili lazima ikupe nafasi ya kufikiri. Amen. Kama akili yako imekunyima kufikiri, kutafakari hali yako ya kile unachokutana nacho, basi wewe sio binadamu. Kama ni binadamu, ni binadamu mwehu. Mwehu. Kwa nini akili yako isikusaidie? Wewe umeona bodaboda wanahudhuria mazishi ya bodaboda mwenzao aliyekufa na ajali. Wakiisha kumaliza kuzika, mwendo wa kukimbia ni ule ule. Umeshawahi kuona hiyo? Umeshawahi kuona hiyo? Hiyo ni kitu cha ajabu sana. Binadamu lazima arudi ndani yake. Jambo lile linalomsibu au lililombariki, ana nafasi ya pili ya kufikiria, kufanya bora zaidi au kujinasua na hilo. Hilo ukikosa, basi umepoteza haki ya binadamu. Maana binadamu habaki kama mnyama, binadamu ana nafasi muhimu. Amen. Amen. Sisi tunajifunza kwa wale ambao wametangulia. Tukimaliza ibada, tukitoka kanisani, hatuondoki kama watu wanaovuka mto. Mtu akivuka mto hakuna kitu cha kuangalia nyuma, ni anaenda kwa sababu ameshavuka mto, anaendelea na safari. Hapana. Tunakuja kanisani, tunaondoka na ibada, tunaondoka na matangazo. Sisi ndiyo watu ambao tutatunza kanisa. Hapa nilipo, kabla mimi sijasimama, kulijaa, kila kiti kilijaa. Sasa wewe angalia viti vingi vingi vimekuwa wazi. Kwa nini? Kuna watu ambao wameona ibada yao imeisha. Nalo ni jambo la kumwombea Mungu, maana hilo ni aina ya pepo. Bwana asifiwe. Hapo nyuma ya pazia ndio lilikuwa linakaa hilo sanduku, inaitwa patakatifu pa patakatifu. Hiyo wamekuwa nayo hasa, wakavuka nayo, wamekuwa nayo na ilikuwa maisha yao. Lakini waliongozwa na watu wanaoitwa waamuzi katika siku zile. Mwamuzi wa kwanza wa Israeli anaitwa Joshua. Baada ya Joshua wakaja wengine, wakaja wengine mpaka Samuel alikuwa mwamuzi wa mwisho. Wale waamuzi hawakuwa na mifumo na katiba na mienendo na sheria ya mataifa. Wale walikuwa tofauti kabisa. Sasa Waisraeli kipindi cha Samuel cha mwisho wakamwambia, tunahitaji sisi tupate mfalme. Jambo hilo lilimuumiza sana Samuel. Samuel akasema, hao watu wanatakaje mfalme? Kwa sababu tabia ya mfalme, kanuni na miongozo ya kifalme na katiba ni tofauti. Akahuzunika, akajua ya kwamba wamenikataa. Ndipo akamwendea Mungu, akamwambia, watu wako wamenikataa. Mungu akamwambia, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, lakini wasikilize, wakubali. Wakapatiwa mfalme wa kwanza anaitwa Sauli. Alitawala juu ya Israeli yote miaka 40. Kwa miaka 40 aliyotawala Sauli, hajawahi kusema kitu kinaitwa hekalu au mahali bora pa ibada. Sikiliza, kama moyo wako haupati ibada bora na hauhisi kuna kitu unakosa kwenye ibada, wewe hujamfahamu Mungu. Ama wewe ni mpagani kabisa, ama wewe ni muumini wa dini ambaye mimi nakuhesabu, lakini mbingu hazikuhesabu wewe. Kama mimi nakuhesabu na mbingu zinakuhesabu, ibada ya ndani kwako, ndani ya moyo wako ni namba moja, ni kitu cha muhimu sana. Kitu cha pili ni mahali hapa tunapoabudu. Mahali hapa tunapoabudu panahitaji usafi. Ndio maana mchungaji katibu wa kanisa alitangaza hayo. Mahali hapa ukifika unakuta haya maua, hatuwezi kuona vumbi kwenye haya maua, yamefanyiwa usafi.
Ukiingia huko vumbi imepulizwa kila kitu, hizo nyaya unazoziona zinafanyiwa usafi. Na sisi tunajisikia vizuri kama watu wenye mwili. Lakini bado tukifika hapa hivi havitutoshelezi, hivi vinatusaidia sisi kama nyenzo. Kila mmoja anafungua moyo wake kwa Mungu apate nafasi ya ibada. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Mbona mnaniangalia na mnataka oh, haleluya. Ndio. Wale watu Sauli miaka yake 40 iliisha, hajawahi kuzungumzia kitu kinachoitwa nyumba ya Mungu au mahali bora kuliko hema, kuliko mapazia yale, mahali pa sanduku. Daudi akatawala miaka 40. Baada ya utulivu, Daudi alianza kutawala Hebroni. Baadaye akateka mji mmoja unaitwa mji wa Wayebusi. Wayebusi ni wenyeji wa nchi ile. Maana lile taifa wakati wanatawala wanawafukuza yale mataifa polepole ili wao watawale. Na Mungu aliwaambia mkiwatawala moja kwa moja wanyama watawaua, kwa hiyo mwasogeze polepole. Wakaona hiyo mji ule ulikuwa si muhimu sana. Daudi akauteka ule mji wa Wayebusi unaitwa Yerusalemu. Ndiyo Daudi akakaa pale miaka 33. Hebroni alikaa miaka 7. Alipokaa pale Yerusalemu ameweka himaya yake. Moyo wa Daudi ukaangalia sana kuhusu nyumba ya Mungu, mahali penye heshima kwa Mungu wa moyo wake. Hebu dada na kaka, tufikirie juu ya Mungu wa mioyo yetu. Mungu wa mioyo yetu ni Mungu wa thamani kuu. Ni Mungu astahilie kuheshimiwa, sio Mungu wa kusukumwa, lakini ni Mungu wa shauku yetu. Mwenye masikio aseme amina. Ni Mungu wa shauku yetu. Ni Mungu anayesukuma tamaa yetu kwenye uzima wa milele. Ni Mungu ambaye ametuheshimisha. Kwa hivyo lazima mahali pa jina lake, mahali pake pawe mahali patukufu, pawe mahali pa heshima. Daudi akawaza. Daudi akawaza. Alikuwa na mtu mmoja anaitwa Nathan. Alikuwa nabii katika siku hizo za Daudi. Alikuwa anakaa karibu na mfalme. Daudi akamwambia nabii Nathan, mbona mimi nakaa kwenye nyumba ya fahari ya kifalme? Alikuwa anakaa kwenye nyumba moja ya kifalme sana, ya kifahari sana, imejengwa na miti ya mierezi kutoka Lebanoni, imekerezwa na wataalamu kutoka Sidoni. Ni nyumba ya fahari kwa siku zile. Daudi akaangalia, akamuuliza yule nabii, moyo wangu unakosa amani, sina amani. Hebu tuangalie kile ambacho Daudi alikisema kuhusu moyo wake. Moyo wake. Angalia kitabu cha Angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza na mlango ule wa 17 mstari mmoja tu. Mlango wa 17 ule mstari mmoja wa kwanza, Daudi anasemaje? Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathan, angalia mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Huo ndio moyo wake. Tena tushuhudie moyo wa Daudi katika kitabu cha Zaburi ya 132 mstari wa kwanza na kuendelea. Zaburi ya 132 anasema mstari wa kwanza na kuendelea, anasema Bwana, mkumbuke Daudi taabu zake alizotaabika, ndiye aliyemwapia akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo. Maneno ya nadhiri ya Daudi ni haya, mstari wa 3 ni nadhiri yake: sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu, sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo maskani. Unasikia maneno ya nadhiri yake mpaka mstari wa 5. Kwa nini anaweka nadhiri? Moyo wa Daudi ulikuwa umejaa hilo. Chochote ambacho mtu amekibeba moyoni, ukikutana naye anatamani mkiongee. Niangalie tena, hebu niangalie. Chochote alichonacho mtu moyoni mwake, mkikutana anatamani mkiongee. Biblia inasema kimtokacho mtu kinywani ndio kiujazacho nini? Moyo. Moyo wa Daudi ulikuwa umejaa wazo la nyumba ya Mungu. Akasemaje? Kwa nini nikae mahali pa fahari?
Kama mfalme. Mimi si mfalme kuliko Mungu. Waza. Wakati mwingine hatuwazi, lakini tunapaswa kuwa na nadhiri ya namna hii. Mume na mke wakae pamoja, wakaulizana, je, tutafanya nini kabla hatujapata nyumba ya heshima ili tumjengee Mungu nyumba? Tutatoa nini kwenye kazi ile iliyoko pale Antiokia kabla hatujapata sisi makazi, ili tusimame kama sadaka, Bwana atukumbuke nasi tupate mahali pa heshima. Ama waseme tunakaa kwenye nyumba ya heshima, tunalala kwenye 6 kwa 6, tunalalia malazi mazuri, tunakula vizuri, lakini nyumba ya Mungu inayojengwa pale inatakiwa iwe ya fahari na ya heshima. Ni nini wivu wangu mimi na wewe? Mume na mke wakaongea haya, wakaongea haya katika uzito wake, wakaongea haya katika umuhimu wake. Sio kama Anania na Safira ambao wana moyo wa kinyume, ambao wana moyo wa kinyume. Lakini hawa kina Daudi, Daudi anawaza, anasema silali, anasema bora nisilale, bora nisisinzie, bora nikose usingizi, bora mimi nikose kulala kwenye matandiko, bora nilale hapo chini, lakini nione nimempatia Bwana mahali, mahali pa kuweka miguu yake, mahali pa sifa yake, mahali pa heshima yake. Huu ni moyo ambao leo ukikutana una mshirika wa namna hii, moyo sawa na wa mchungaji ambao unaugua, ambao unawaza, ambao unajipanga na vita kama hivi. Huo ni moyo wa kuheshimika sana, maana kipindi hiki ni kipindi ambacho wengi wanasafiri. Kipindi cha ujenzi wengi wanasafiri. Mwingine anaweza kuambia kikazi sitakuwepo, mwingine anakuambia nafuatilia biashara, mwingine anakuambia nauguliwa. Niliwaambia wale watu wa ibada ya kwanza, ninyi mkimkimbia Bwana na mkakwepa ule msalaba, mkamwachia mchungaji Askofu Konki na wale watu waaminifu wakabeba ule msalaba, Bwana akanyamaza, lakini atawaacha mikononi mwa adui. Ndipo adui atawapa msalaba mwingine ambao utaubeba kwa lazima, kwa kuwa huu ni msalaba wa furaha, wala haupaswi kuwa msalaba wa huzuni. Huu ni msalaba wa raha, wala sio msalaba wa uchungu. Ndipo utakapopokea taarifa ya msiba, utaambiwa mama mdogo kafariki, wote mnaenda kuzika. Kesho unaambia baba mdogo anaumwa, baba anaumwa sana. Ule mchango wote ambao unahitajika hapa utaulipa mara saba. Ukimaliza kulipa matatizo yanaisha. Daudi akasema kwenye mstari wa 6, akasema tazama, turuke na tuingie katika mstari wa 7, na tuingie katika maskani yake. Wacha nisome basi. Tazama, tulisikia habari zake katika Efrata, katika konde la Yeruamu tuliona. Na tuingie katika maskani yake, tusujudu penye kiti cha enzi kuwekea miguu yake. Hajajenga. Maneno haya Daudi anatoa kama unabii. Hajajenga, lakini anayasema kama maneno makamilifu. Lakini kumbe Daudi anasema kile kitu cha mbele. Mstari wa 8, E Bwana, inuka uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako, makuhani wako na wavikwe haki, watauwa wako na washangilie. Kwa ajili ya Daudi, anasema mtumishi wako, usirudishe nyuma uso wako, uso wa masihi wako. Mstari wa 11. Sasa hapo ni kiapo cha Bwana. Bwana amemwapia. Daudi anakusanya mkokotoo wa habari, anaangalia kiapo ambacho Bwana aliapa kwa ajili yake. Anasema Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma, akaliharifu baadhi ya wazao wa mwili wako. Nitaweka katika kiti chako cha enzi wanao wakishika maagizo yangu na shuhuda nilizowafundisha watoto wao, na watotaketi katika kiti chako cha enzi. Kwa kuwa Bwana amechagua Sayuni, ametamani akae ndani yake. Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele, hapo nitakaa, kwa maana nimepatamani. Hakika nitavibariki vyakula vyake, wahitaji wake nitawashibisha chakula, na makuhani wake nitawavika wokovu, watauwa wake watashangilia. Hapo nitapochipushia Daudi pembe na taa niyamtengenezea masihi wangu. Adui zake nitawavika aibu, bali juu yake Daudi taji itastawi.
Daudi amewaza, Daudi akatoa unabii, Daudi akakamilisha maneno ya mwisho ambayo sauti ya Bwana inasema naye. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango ule wa 29 mstari wa kwanza hadi wa 9, nasema kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali ni mchanga bado mororo, na kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi ni si kwa mwanadamu bali kwa Bwana Mungu. Bwana asifiwe. Naomba nisikilize niongee kidogo hapo. Daudi alitamani, na nilisoma tamaa ya Daudi, moyo wa Daudi, shauku ya Daudi. Alitamani sana amjengee Mungu nyumba na akajipanga, na niliwasomea kwenye Mambo ya Nyakati ile 17 wakati anasema nitamjengea. Alitamani sana na Nathan anamwambia fanya unalotaka. Usiku ule ambapo Daudi alikuwa ameugua sana ndani yake kwa habari ya nyumba ya Mungu, akamwita yule nabii wake akamwambia, kwa nini nakaa kwenye nyumba ya fahari? Kwa nini nakaa kwenye nyumba ya heshima na sanduku la Mungu linakaa kwenye mapazia, kwenye mahema? Nathan akamwambia fanya unalotaka. Biblia inasema usiku ule Mungu akamtokea Nathan katika ndoto, akamwambia Daudi amepigana vita sana na amemwaga damu nyingi, kwa hiyo mwanaye Daudi atakuja kunijengea, lakini Daudi hapana. Daudi akaliangalia jambo hili likamuumiza sana, kwa sababu ilikuwa tamaa yake. Unajua, jambo lolote unalotamani ikiwa imetoka ndani yako, hutamani kumpa mtu, unatamani ufanye, na huwezi kuondoa ile tamaa mpaka umetimiza. Usipotimiza, labda adui amekushinda, amenyang'anya maono yako. Lakini kama unabaki na yale maono na unayaombea na unayatamani yale maono, hayakuachi mpaka umefanya kitu kinachoelekeana na yale maono. Daudi alipoambiwa hatajenga, akachukua kwenye ufalme mali akatenga, nitaisoma baadaye. Akaona haitoshi, akachukua mali zake kama zake. Unajua, unapokuwa rais una mali ya serikali, fedha za serikali, lakini kuna zile za kwake ambazo amekuwa nazo ni zake. Akachukua kutoka kwenye yake nayo akaitenga. Ndio maneno yanayosomwa hapa. Anasema hivi, Daudi anasema hivi, akawaambia kusanyiko, mstari wa kwanza ile 29, akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali ni mchanga bado mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu, ila kwa Bwana Mungu, ili taifa lijue. Maana unajua kuna watu wanaona ni usumbufu kila wakati unapotaka kutenda jambo jema. Kuna baadhi ya watu wanakuchukulia vizuri, wanashangilia pamoja na wewe, wanakusogelea, wanaamini wewe ni mtu mwenye maono, wanajua kukitembea na wewe wataenda mbali, wanajua watapata baraka. Lakini pia kuna watu wanachukua huzuni, kuna watu wanachukua huzuni, kuna watu wanachukua wakati huo kama wakati usio wa maana, unawaumiza. Maisha haya ni maisha ya kumtumikia Mungu, ni maisha ya kumtumikia Mungu. Akili yetu iko ndani yetu. Ondoka hapa na jambo hili kwa uzito wake, nenda naye nyumbani, usipoteze furaha, kwa kuwa jengo la ndani, niangalie, sema jengo la ndani, jengo la ndani. Hebu fanya hivi kifua chako, sema jengo la ndani linahitaji utukufu, linahitaji ling'ae, linahitaji ling'ae, linahitaji iwe na harufu nzuri, linahitaji kuwa na sadaka ya sifa na shukurani kwa Mungu. Jengo la nje, nyoosha mkono kule. Jengo la nje linahitaji fedha ili lijengwe, ling'ae, ling'ae heshima, lilete heshima juu yetu. Piga kelele, sema amen. Wewe unaona ni heshima tukuandike? Tunamwandika Regina ngapi? Tunamwandika Salome ngapi? Tunamwandika Hadija ngapi? Tunamwandika John ngapi? Kwa nini wewe usijiandike? Kila mmoja ajiandike mbele za Bwana kwamba nitakuwa mtiifu kwa kinywa changu, mimi ndio mwenye kujenga. Hebu sema ni mimi nitakayejenga. Toa sauti, sema ni mimi nitakayejenga. Na kweli ni wewe na mimi.
Sema na baba askofu. Na mimi nitakuja na jeshi la watu hapa. Jambo hili ni jambo la furaha, ni jambo la upendo,